Wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mwenendo mzuri baba yangu ni mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mwenendo mzuri dada yangu ni mwenendo wa maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na jambo libaya katika dini, ndugu yangu Muislamu, ni jambo la kuzusha lisilokuwa na asili katika kitabu, lisilokuwa na asili katika mafunzo na mwenendo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Jambo hilo huchukuliwa kuwa ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja mwa njia zitazompeleka mja katika moto wa Jahannam. Tunakuomba e Mola wetu, kwa huruma wako na mapenzi yako ya Allah, tukinge na upotevu, pili utuepushe na moto wa Jahannam. Waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, anzala Allahu ta'ala fi kitabihi a'zama suratan, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha katika kitabu chake sura iliyokuwa kubwa, sura iliyokuwa bora. Alipenda Allah subhanahu wa ta'ala, walipenda masahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama sura hiyo watukufu Islam, kwa ubora na malipo na fadhila zake katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa hiya suratul Ikhlas. Ndugu yangu, si sura nyingine hiyo, ni suratul Ikhlas watukufu Islam, sura yenye aya nne ambayo wengi wetu ndanimo humu katika masjidi hii tunaifahamu watukufu Islam. Fahadhihi sura, waheshimiwa watukufu Islam, hiyo sura watukufu Islam nazalat fi Makkah al-Mukarrama, ni sura fupi iliyoteremkia katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu waheshimiwa watukufu Islam. Suratul Ikhlas Makiya ni sura iliyoteremkia Maka na ilipewa majina yaliyokuwa mengi kwa utukufu na ubora wa sura hiyo. Miongoni mwa majina mwa sura hiyo inaitwa Suratul Ikhlasi, ni sura ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sura inayomtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Kadhalika watukufu Islam, miongoni mwa majina ya sura hiyo inaitwa La ilaha illa Allah, Kalimatul Ikhlas, ni neno ambalo linamtukuza ufalme na uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa majina ya sura hiyo watukufu Islam inaitwa Suratu Qul Huwallahu. Ni Qul Huwallahu, ndugu yangu Muislam, si nyingine sura hiyo ambayo ina ubora uliokuwa mkubwa kwa wewe ndugu yangu unayetafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sumiyat bi surati al-Ikhlas, na imeitwa jina hilo watukufu Islam liannaha khalisatun fi sifati llahi ta'ala, ni kwa sababu watukufu Islam ni sura ambayo imemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, ikampa nafasi yake, ikampa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ni siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Jaa arabiyu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bedui kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa mtume wetu Muhammad, bedui ule akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ansib lana rabbak, tunakuomba wewe Muhammadi, tupe nasaba ya huyo Mola wako, twambie chimbuko lake, baba yake ya huyo Mungu unayepiga kelele watu wa muabudu, shangazi yake ya huyo Mungu unayepiga kelele watu wamfuate, ubin wake ametoka wapi? Sikia majibu ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Akamjibu mtume akasema, likulli shay'in nisba. Ndugu yangu elewa, kila kitu kiko na asili, kila kitu kiko na nasaba. Wa nisbatullahi, na nasaba ya Mwenyezi Mungu. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya ndiyo majibu ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Tirmidhi. Alimwambia mtume majibu ya Mwenyezi Mungu, majibu ya nasaba ya Allah ni sura hii iliyokuwa ndogo ambayo watu wote mnaifahamu, yenye ujira uliokuwa mkubwa. Wakatafsiri wana wa ilmu sura hii watukufu Islam, Qul huwa Allahu ahad huwa alwahidul ahad alladhi la shabiha lahu. Hiyo sura inaanza na qul huwa Allahu ahad, bimaana Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee ambaye hashabihishwi na lolote, wala adila lahu, wala Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumlinganisha na chochote, ndugu yangu Muislam. Wala yutlaqu hadha al-lafdhu fi al-ithbati illa ala Allah azza wa jalla, na haya matamshi hayaendi kwa yoyote, hayathibitiki kwa chochote isipokuwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu, qad kammala fi ashyaihi mukhtalifa, amekamilika Allah katika mambo yake tofauti. Ni yeye peke yake aliyokamilika, vilivyobakia vina upungufu. Jenga mnavyojenga, lakini iko siku vitakwisha. Fanza unayofanza, iko siku muda ukienea unakwisha kitu hicho. Lakini Allah tabaraka wa taala ni wa mwanzo bila kuwa na mwanzo, na ni wa mwisho bila kuwa na mwisho. Utukufu ni wako ewe Allah, ukamilifu ni wako ya Allah. Ni wewe peke yako uliyekamilika katika sifa zako na matendo yako. Wa qawluhu ta'ala Allahu samad, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala Allahu samad, qala Ikrima, anatwambia mwana wa ilmu Ikrima katika kutafsiri aya hii, anatwambia alladhi yasmudu ilayhi alkhalaiqu fi hawaijihim wa masailihim, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye viumbe vyote humuelekea katika shida zao. Ni yeye Allah ambaye viumbe vyote humuomba Rabbul Izzati wal Jalal katika matatizo yao.
Wa huwa sayyidu alladhi qad kammala fi ashyaihi almukhtalifa, ni yeye Allah aliyetukuka na kukamilika katika mambo yake tofauti. Huwa alhakimu alladhi qad kamula fi hikmatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma ambaye hikma zake zimekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-azim alladhi qad kamula fi azamatihi, ni mkubwa ambaye ukubwa wake umekamilika. Huwa al-halimu alladhi qad kamula fi hilmihi, ni mpole ambaye upole wake umekamilika. Rabbul Izzati wal Jalal, sifa hizo ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa al-alimu alladhi qad kamula fi ilmihi, ni mwenye elimu ambaye elimu yake imekamilika Allah subhanahu wa ta'ala. Dhaka huwa Allah, ndugu yangu, huyo ndiye Allah. Laisa kamithlihi shay, ambaye hakuna chochote mfano wake. Subhana alwahidi alqahhar, utakasifu ni wake mshinde mwenye nguvu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, na aliposema Allah katika maneno yake, lam yalid wa lam yulad, Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Laisa lahu waladun wala walid, Allah tabaraka wa taala hana mzazi aliyemzaa wala hana mtoto aliyezaa, wala sahiba, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana mwenzi wake watukufu Islam. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, badi'u samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ni yeye Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi akavianzisha wakati havikuwepo. Anna yakunu lahu waladun, ametukuka Allah na sifa ya kuwa na mtoto. Walam takun lahu sahiba, wala hana mwenzi wake Rabbul Izzati wal Jalal, hana mwenzi wake Allah. Wa khalaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu kwa ufalme wake na utukufu wake. Wa huwa bikulli shay'in alim, na pia watukufu Islam, kwa kila kitu Allah ni mjuzi. Huwa maliku kulli shay'in, Allah tabaraka wa taala ndiye anayemiliki kila kitu. Qala Allahu taala, sikia anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, ni washirikina hawa waliyemtupia Rabbul Izzati wal Jalal ya kumtupia na kumchafua. Hakukaa kimya Allah tabaraka wa taala. Sikia anavyosema na kuambia katika maneno yake yaliyokuwa mazuri, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, walisema washirikina na kumjalia mwingi wa rehma huyo Allah Mungu wa Muhammad, huyo yuko na mtoto. Allah tabaraka wa taala akawajibu akasema, laqad ji'tum shay'an idda, mmekuja na jambo libaya likubwa kabisa kwa ubaya. Takadu samawatu yatafattarna minhu, zinakaribia mbingu kupasuka, mbingu zinakaribia kusambuka. Watanshaqu al-ardh, na ardhi inakaribia kusambuka na kupasuka. Watakhiru aljibalu gadda, milima inakaribia watukufu Islam kubomoka. Kwa nini watukufu Islam? Andau lirrahmani walada, kwa hawa washirikina ya kudai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Yuko na mtoto amezaa. Anamalizia Allah anawapinga kwa mara ya tena, anasema wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, haimpasi Allah mwingi wa huruma mumtuhumu na kudai ya kwamba yuko na mtoto Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa watukufu Islam, walam yakul lahu kufuwan ahad, na si kwamba tu hiyo sifa, bali Allah tabaraka wa taala hafanani na lolote katika viumbe vyake. Hakuna chochote kinayo sifa ambayo anayo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye imekamilika katika utukufu uliokuwa mkubwa. Ni hii Suratul Ikhlas ndiyo inamtukuza na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo ambayo kila siku wanamtupia watukufu Islam. Wa min fadaili hadhihi sura, na katika fadhila za sura hii watukufu Islam, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ila sariya wa kana yaqra'u fi salatihim fayakhtimu biqul huwallahu ahad. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ametuma kikundi cha maswahaba katika kijiji miongoni mwa vijiji, wakaelekea maswahaba hupo walipoelekezwa na mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa mmoja wao ni imamu anawasalisha watukufu Islam katika sala hiyo ambayo alikuwa akiwasalisha. Kila anapomaliza kisomo chake lazima alete qul huwallahu ahad, ndiyo anapita na rukuu. Jamaa, hili jambo lilikuwa linawakeraisha maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Namna gani jamaa huyu kila anaposalisha lazima alete qul huwallahu ahad, amalizie kwa sura hiyo watukufu Islam. Falamma rajau, waliporejea watukufu Islam, dhakaru dhalika ila nabii sallallahu alayhi wasallam, pale pale maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam walienda moja kwa moja na kumshtaki jamaa huyu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa akiwasalisha lazima amalizie kwa qul huwallahu ahad. Faqala sallallahu alayhi wasallam, pale pale mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akasema, muulizeni jamaa huyo, saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika, kwa nini anafanya hivyo? Maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wakenda kwa jamaa yule na kumuuliza, kwa nini ulipokuwa ukisalisha kila ukimaliza kisomo chako lazima ulete qul huwallahu ahad? Baada ya kumuuliza watukufu Islam, faqala liannaha sifatu rahman, yule jamaa akasema, akajibu, kwa sababu hiyo sura ni sura ambayo inamsifu mwingi wa huruma, inaonesha huruma wake, inaonesha uungu wake, inaonesha ufalme wake. Wa ana uhibbu an aqraa biha, na mimi kwa kuwa ni sura inayomtakasa Allah, ninapenda mimi niwe naisoma mara kwa mara, ni sura ninayoipenda mapenzi yaliyokuwa makubwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Pale pale mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, akhbiruhu bi anna Allaha yuhibbuhu, mwambieni kwa yeye kuipenda sura hiyo, qul huwa Allahu ahad, Allah juu ya mbingu saba anampenda mapenzi yaliyokuwa makubwa. Rawahu al-Bukhari. Waheshimiwa watukufu Islam, wa an Anas radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake anasema, kana rajulun min al-ansar yaummuhum fi masjidi Quba fakana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bihi iftataha biqul huwa Allahu ahad hatta yafrugha minha thumma kana yaqra'u suratan ukhra ma'aha. Waheshimiwa watukufu Islam, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake anatuambia ya kwamba jamaa mmoja miongoni mwa maswahaba wa Madina alikuwa akisalisha katika Masjidi Quba, kila anapofungua kisomo chake cha qiraa baada ya kusoma alhamdu, kabla ya kuleta sura anaanza kusoma qul huwallahu ahad. Ikiisha watukufu Islam, analeta sura nyingine. Aliendelea na mfumo huyo. Maswahaba wakamwambia ya kwamba kwa nini unaposalisha lazima uanze kusoma qul huwallahu? Kwa nini usileti sura nyingine au katosheka na hiyo qul huwallahu kisha ukarukuu? Waheshimiwa watukufu Islam, jamaa yule amewajibu akawaambia, huyu ndiyo mfumo wangu wa kusalisha. Ikiwa mmeridhika basi twende na msafara huyu, na kama hamjaridhika uwanja ni mpana watukufu Islam, tafuteni imamu mwingine ambaye atakayebeba ibada yenu. Masahaba walikuwa na heshima, waliona huyu ni kiongozi, hawakumdharau labda kiumri, hawakumdharau labda kwa yale ambayo anawaambia, madama yangali ya kheri. Wakaendelea na msafara. Wa min fadhailiha, na katika fadhila zake pia hii qul huwallahu ahad. An Anas anna rajulan qal, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, jamaa mmoja amesema, watukufu Islam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, uhibbu hadhihi sura faqaraa qul huwallahu ahad, ninaipenda hii sura, akasoma qul huwallahu ahad. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia pia, hubbuka iyyaha adkhalka aljanna, mapenzi yako ya wewe kuipenda hii sura yatakuingiza ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa watukufu Islam, ni sura fupi ambayo wengi wetu tunaifahamu. Ni muda wa mimi na wewe tuipende kama walivyoipenda maswahaba. Ni muda wa mimi na wewe, dakika 5 kazini kwako, soma qul huwallahu ahad. Umekaa nyumbani peke yako, soma qul huwallahu ahad, ujipatie thawabu zilizokuwa nyingi. Moja miongoni mwa thawabu na ambazo ni kubwa kabisa ni wewe kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Njia fupi ya kuingia peponi kwa matendo yaliyokuwa madogo, ndugu yangu Muislamu. Wa min fadhaili hadhihi sura, vile vile katika fadhila za sura hii watukufu Islam, annaha ta'dilu thuluth alquran. Hii sura watukufu Islam inachukua sehemu ya tatu ya Quran. Anasema Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, qul huwa Allahu ahad ta'dilu thuluth alquran, rawahu Ibn Majah. Yule atakayesoma qul huwa Allahu ahad amesoma sehemu ya tatu ya Quran, bimaana ukiisoma mara tatu umekamilisha kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Wa min fadailiha, na vile vile katika fadhila zake watukufu Islam, anna kauna qira'ataha tujibu aljanna, mfumo wa kisomo chake ukisoma qul huwallahu ahad, pepo ya Allah umeipata ndugu yangu. Unayesali sala tano, unayetafuta pepo ya Allah, unayefunga Alhamisi na Ijumatatu, unayefunga bedha, unayeenda kuona wagonjwa, unayetoa sadaka kwa wingi, unayejenga nyumba za Allah kwa wingi, ni pepo unayotafuta. Soma qul huwallahu ahad mara kwa mara, utaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ushahidi hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qal aqbaltu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja nimeingia na mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, fasamia rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Tulipoingia maeneo hayo, mtume akamsikia jamaa mmoja anasoma qul huwallahu ahad, faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema wajabat, jamaa huyu amewajibikiwa. Faqala Abu Huraira, madha ya Rasul Allah, amewajibikiwa kitu gani? Mbona anasoma qul huwallahu, ni sura fupi peke yake. Faqala sallallahu alayhi wasallama, aljanna, amewajibikiwa kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Rawahu Tirmidhi wan-Nasa'i min hadithi Malik. Waheshimiwa watukufu Islam, عن عبد الله بن بريدة عن أبيه أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد. Kutoka kwa Abdullah ibn Buraida, kutoka kwa babaye, kutoka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, anatuambia ya kwamba siku moja ameingia na mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika msikiti miongoni mwa misikiti. Fasamia rajulun fa idha rajulun yusalli yad'u wa yaqul, pale pale mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamsikia jamaa mmoja huku akisali anaomba dua akisema katika dua zake watukufu Islam, Allahumma inni as'aluka bi annani ushhidu an la ilaha illa anta, ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba mimi, ninashahidilia ya kwamba hapana mola mwingine isipokuwa wewe Allah Al-Ahadu Samad, wewe ni mmoja, wewe ndiye tunayekuelekea katika shida zetu. Alladhi lam yalid wa lam yulad, Allah wewe hukuzaliwa wala hukuzaa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hufanani na lolote wala chochote. Mtume alipomsikia jamaa huyu akimuomba Allah kwa unyenyekevu akitaja haya maneno, faqala sallallahu alayhi wasallam, pale pale mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa mimi Muhammad kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, laqad sa'alahu bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila bihi a'ta. Huyu jamaa Alimuomba Allah kupitia jina lake lililokuwa likubwa, ambalo Allah ukimuomba kwalo lazima atakujibu, lazima ataondoa matatizo yako, lazima atatengeneza mambo yako, lazima shida zako atazimaliza. Si maneno yangu watukufu Islam, ni maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamalizia akasema, wa idha du'iya bihi ajaba, na Mwenyezi Mungu anapoombwa kupitia jina hilo lazima anajibu shida za yale ambayo wanamuomba watukufu Islam. Jamaa hakusema sifa yoyote isipokuwa alitaja qul huwallahu ahad mwanzo hadi mwisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Ninaanza kumsifu Rabbul Izzati wal Jalal, ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah tabaraka wa taala zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, ni muda gani unaopoteza? Umeweka ekutere na kusikiliza miziki? Achana na hayo, soma qul huwallahu ahad, utaipata pepo ya Allah. Ni maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ni muda gani unaopoteza ndugu yangu Muislamu katika mambo ya upuuzi? Soma qul huwallahu ahad, achana na hayo, utaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Muda wa tukufu Islam unauona si lolote wala chochote, lakini huwezi ona thamani ya muda hadi pale utaingizwa kaburini. Ni sura fupi ambayo tuliwekewa na Allah tabaraka wa taala, malipo na njia fupi ya wewe kuingia ndani ya pepo katika maisha mazito ambayo yanatusubiri huko mbele. Waheshimiwa watukufu Islam, hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha anatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kana nabiyu idha awa ila firashihi kulla laylatin, alikuwa anapopanda katika kitanda chake kila inapofika usiku kabla ya kulala anafanya nini mtume wetu Muhammad? Mama yetu Aisha anatuambia jamaa kaffaihi, mtume wetu anakusanya viganja vyake vya mkono, wa qaraa fiha, kisha anasoma ndanimo, wa qaraa fihima qul huwa Allahu ahad. Kabla ya kulala anasoma qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu bi rabbin nas na qul a'udhu bi rabbil falaq. Mama yetu Aisha anatuambia alikuwa anafanya hivyo kila usiku, anasoma mara tatu, kisha anapuliza vijimate vidogo, anavitema katika viganja vya mkono, kisha anajipakusa katika kiwiliwili chote ambacho Allah tabaraka wa taala atamwezesha sawa na uwezo. Waheshimiwa watukufu Islam, hiyo ni dalili ya kwamba sura hizi ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kukukinga na kukuepusha na vibaya vinavyopatikana katika usiku wa tukufu Islam. Wa an Sahal ibn Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu an abihi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwa Sahal ibn Muadh, kutoka kwa babaye, kutoka kwa Anas, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, man qaraa qul huwallahu ahad 10 marratin bana Allahu lahu baitan fil janna, yule atakayesoma qul huwallahu mara 10, Allah tabaraka wa taala atamjengea nyumba katika pepo. Hadithi hii watukufu Islam, baadhi ya wanachuoni waliidhoofisha na kusema ni hadithi dhaifu, lakini akaipasisha na kuisahihisha Imamu Albani. Qul huwallahu mara 10, Allah anakujengea nyumba peponi. Waheshimiwa watukufu Islam, hii sura, waheshimiwa watukufu Islam, ndiyo sura pekee ambayo aya zake zinajitafsiri moja baada ya nyingine. Watukufu Islam, idha sa'altaka, atapokuja mmoja, au idha sa'alaka, atapokuuliza mmoja, manil ilahu, ewe ndugu yangu, nataka unipe jibu, ni nani Mwenyezi Mungu? Jibu la haraka utamjibu useme huwal ahadu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wa manil ahadu, na huyo mmoja ni nani ambaye unayemtaja? Na manil ilahu, nani Mwenyezi Mungu? Utamjibu useme huwa Allah, Mwenyezi Mungu ni Allah. Wa manillah, na huyo Allah ni nani? Utajibu useme huwa al-ahadu, ni yeye mmoja Allah tabaraka wa taala. Wa manil ahad, na huyo ambaye ni mmoja ni nani? Utajibu watukufu Islam sawa na sura hii inavyojitafsiri, huwa samadu, huyo mmoja ndiye yule ambaye tunamkusudia tunapokuwa tukiomba dua. Wa mani samadu, na ni nani huyo unayemkusudia ukiwa unaomba dua zako? Jibu watukufu Islam, huwa alladhi lam yalid wa lam yulad, ni yule ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Wa man alladhi lam yalid wa lam yulad, na huyo ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa ni nani? Huwa alladhi lam yakul lahu kufuwan ahad, ni yule ambaye hafanani na lolote katika viumbe vyake. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabii almustafa warrasul almujtaba faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معكم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru llaha alazim aljalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidakum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.